Kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, piga vita na kuwafichua wakwepa kodi, wanaturudisha nyuma. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushuru.
Kwanza kipekee kabisa ni shukuru mamlaka ya TRA kwa kuja Kondoa leo hii kwa ajili ya kufanya kampeni ya mlango kwa mlango kwa wananchi na walipa kodi. Nimefarijika sana kwa kampeni hii kufika hapa Kondoa kwa sababu naona ni kiu ya sisi viongozi na kiu pia ya wananchi wa Kondoa ambayo sasa imeweza kufika kwa muda mwafaka. Sisi kama wilaya na wananchi wa Kondoa tunawakaribisha kwa moyo wote kwamba karibuni sana Kondoa, mtupatie elimu hii na kampeni hii tunaiunga mkono. Ombi langu kwa wafanyabiashara wa Kondoa, shime wapokee elimu hii ambao walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu kwa mikono miwili. Elimu hii itawawezesha wao kuwa na uelewa mpana na wakina kuhusu na masuala yote ya kodi hapa Tanzania, na pia itawawezesha wao wananchi kutoa maoni yao au kama wana dukuduku lolote kuhusiana na masuala ya kodi. Elimu hii itawezesha kupata uelewa ni kwamba ni kwa jinsi gani wamekuwa wakikadiriwa kodi na jinsi gani ukadiriwaji sahihi wa kodi. Sambamba na hiyo, elimu hii itakuwa inatoa uhamasishaji wa matumizi wa mashine ya kielektroniki ambayo kwa kutumia mashine hiyo mwananchi na mfanyabiashara atapata kadirio sahihi ya kodi gani anatakiwa kulipa kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa shime, wananchi wote wa Kondoa, wafanyabiashara mliopo, mpokee elimu hii kwa mikono miwili, na nina uhakika kwa sababu ni moja ya vikao ambao katika vikao tunakutana na nyinyi mnakuwa mna uhitaji, basi uhitaji umefika katika muda mwafaka.
Kampeni hii ni maalum kwa ajili ya kuwatembelea na kuwafikia wadau wetu ambao ni walipa kodi katika mkoa huu wa Dodoma. Kampeni hii imefanyika katika sehemu mbalimbali na hasa katika jiji la Dodoma na maeneo yake ya jirani. Na tumeendelea na kampeni hii, tumefanya katika maeneo ya Chamwino, maeneo ya Kibaigwa, na kumbuka kwamba Kibaigwa iko katika wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba maeneo yote yale ambayo ni maarufu kwa ajili ya biashara mbalimbali tunayapitia ili elimu ya kodi iweze kuwafikia na hatimaye makusudio ya kampeni ya mlango kwa mlango yaweze kufikiwa. Katika kampeni hii ya mlango kwa mlango katika tunayofanya katika mkoa wa Dodoma, tumekuwa tukisisitiza juu ya matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Lakini pia mashine za kielektroniki ni pamoja na kuwa na watu wote wajiandae kuwa na mashine ambazo sasa zitakuwa zikitoa namba za utambulisho ambayo ni QR code ili ziweze kuwasaidia na iweze kutambulika haraka kwamba risiti imetoka kwa nani. Lakini pia katika zoezi hili tumekuwa tukiwakumbusha kwamba katika matumizi ya mashine za kielektroniki waweze kuhakikisha kwamba wanapouza wanatoa risiti na wanaponunua wanadai risiti. Kitu kingine ambacho tumekisisitiza sana katika elimu hii ambayo tunaendelea kuitoa katika mkoa huu wa Dodoma ni kuhusiana na makadirio ya kodi, kwamba sasa mwezi wa Januari mpaka Machi ni kipindi cha makadirio ya kodi. Kwa hiyo tunawakumbusha walipa kodi kwamba wajitahidi kwamba wahakikishe kwamba katika kipindi hiki wanakwenda katika ofisi za TRA kufanya makadirio ya kodi kwa ajili ya mwaka wa 2021.
Mimi naitwa Fatuma Ramadhani Idi. Nashukuru nimetembelewa na maafisa wa TRA. Tumeambiwa tuwahi tukakadiriwe kodi mapema ili tulipe kuepuka usumbufu na faini. Tunashukuru kama hivi mnavyoona tunauza nguo pamoja na hali ngumu, lakini kidogo kidogo hatuwezi kuacha, tunajikongoja hivyo hivyo. Tunashukuru sana. Mimi naomba wafanyabiashara wenzangu wakiona watu wa TRA wasiwakimbia wala wasiwaogope. Ni watu tu wa kawaida wanatuelimisha na kutupa elimu ili tuwahi kulipa mapato.
Kipindi kirefu kweli sisi tulikuwa tunaona kwamba TRA kama maadui, lakini kwa kipindi hiki wanatutembelea na kutuelimisha vizuri. Tunashukuru, elimu ni nzuri na pia ushirikiano wao ni mzuri. Kodi ni muhimu na hakuna serikali duniani inaweza ikajiendesha bila kodi, Na bahati nzuri mimi miaka ya nyuma nimejaribu kutoka toka nje ya nchi, na nilikuwa nakwenda huko kwa biashara zangu zingine zingine haswa nilikuwa naleta magari kuuza hapa nchini. Nimeona nchi za wenzetu wamekaa vizuri kwenye kodi, nafikiri ni kwa sababu ya elimu wanayopewa nzuri. Kwanza wao hawana ili muda wa kusukumwa sukumwa. Ni mtu anaangalia tu kwamba tarehe yangu imefika nikalipe kodi, basi anakwenda kulipa kodi. Alafu pia mfumo uliokaa sasa hivi wa ulipaji wa kodi umekaa vizuri, ambao ni huu mfumo wa control number. Na mimi nimefurahia huu utaratibu wa ulipaji wa kodi kwa huu mfumo wa control number.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.